Unavua nguo. Sasa mimi nikuelewe vipi?
Cool down. Mimi nimekwambia dhamana utatoa na mzigo nao pia utatoa.
Mzigo hichi?
Tutaelewana tu.
Oh, mame, kumbe wewe baba ndio Firauni kiasi hiki.
Wewe si unataka kumwekea dhamana bwana wako atoke gerezani?
Hicho ndo kimenileta.
Ndo nakwambia naimunyiza hiyo.
Bosi samahani, naingia.
Oh my God. Wewe nao unaingiaje ndani sijakuruhusu? Usinitolee macho, umezingua. Unaingiaje ofisini kwangu bila ruhusa?
Lakini nimebisha hodi.
Ndiyo umebisha hodi. Ungesubiri kwanza nikuruhusu ndo uingie. Wewe unabisha hodi upo ndani. Mshenzi nini wewe?
Samahani bosi, sikujua kama upo kwenye mazingira kama haya.
Mazingira gani? Kwani kuna kitu gani kibaya umekiona hapa?
Hapana, hakuna kitu kibaya nilichokiona, lakini kwa jinsi ulivyo tu inaonekana kabisa nimezingua mimi kuingia hapa. Ingetakiwa mbaki wawili tu kwa sababu unaonekana ulikuwa unataka kuimunyiza.
Unajaribu kuongea utumbo gani afande Mwantumu? Huyu ni client. Amekuja hapa ofisini kwangu kwa madai ya kutaka kumwekea dhamana ndugu yake, ndo nilikuwa namsikiliza.
Ulikuwa unanisikiliza ndiyo, lakini nimeshangaa nilivyoingia tu hapa ndani unaanza kuvua nguo. Nikakuuliza kwa nini unavua nguo? Mimi nimekuja kumwekea dhamana mpenzi wangu, ukasema ndiyo, dhamana utaweka, lakini na wewe lazima uwekwe. Sasa ulikuwa unataka kuniweka nini?
Si nilikuwa nataka tuweke hiyo dhamana.
Batazali, Batazali, Batazali wewe. Nimekuita mara tatu. Dhamana gani hiyo mnataka kumwekea mtu hali ya kuwa hujavaa nguo? Vinyanya mshenzi nje nje, kichupi live bila chenga.
Ushaanza kunifundisha kazi afande Mwantumu. Hapa ni ofisini kwangu mimi Batazali. Kwa hiyo nina maamuzi, nikae uchi, nivae nguo, ni mimi kwa sababu niko ofisini kwangu, si kwako hapa.
Sasa unakaje katika hali hiyo Batazali mbele ya dada wa watu? Na huyu dada akasema kwamba amekukuta hapa umevaa nguo zako vizuri, ulivyomuona tu ukaanza kuvua nguo. Sasa ulikuwa unataka kumfanya nini?
Alikuwa anataka kunifanya nini huyo?
Ulikuwa unataka kumfanya nini dada wa watu Batazali? Alitaka kuimunyiza huyu.
Mshaanza kunivuruga tayari. We dada, naomba uondoke, utakuja kuweka dhamana siku nyingine.
Hapana, mimi nataka kumwekea dhamana leo leo hii mpenzi wangu, niondoke naye.
Haiwezekani, siwezi kuruhusu mwekee dhamana leo kwa sababu kwanza huyu mtu wako mwenyewe kesi yake ni nyeti kidogo, iko serious. Kwa hiyo kama ni dhamana, nimekwambia njoo kesho tuzungumze.
We dada, nenda tu nyumbani usijali, utakuja kesho. Sawa.
Haya, na wewe ni kitu gani ambacho kimekuleta ofisini kwangu?
Mkuu, uliniagiza nitafute mfungwa ambaye ni katili kupitiliza kupita wote hapa gerezani. Ndo nilienda kumtafuta na kumleta hapa.
Sasa umempata?
Yupo nje hapa.
Aha, mwambie aingie ndani.
Fuvu. Fuvu.
Nipo.
Naomba uingie ndani.
Ehe, anaonekana ni bwambwalu kupitiliza. Karibu sana bwana Fuvu. Asante sana mkuu. Ehe, sasa nimekuita hapa, kuna kijana nataka uende ukamnyooshe. Anyooke kisawasawa hata rula ikasome. Ni kijana ambaye amenitukana matusi ya nguoni, kanambia mimi mshangazi, yani matusi mbali mbali ukiachana na hayo. Kantukana vibaya mno. Sasa nataka nikupeleke ukakae naye selo moja, uhakikishe kijana ananyooka, umuonyeshe ukatili wa aina zote ambao ushawahi kuwaonyeshea watu hapa gerezani. Tumeelewana? Ni rada mkuu, nimekuelewa. Huyu ni katili kweli, mbona anacheka cheka? Afande Mwantumu?
Yes afande.
Huyu ndo katili wa hili gereza?
Huyo ndo topu wa topu.
Sasa mbona anacheka cheka ovyo ovyo?
Ndivyo alivyo, hawezaji kuongea bila kucheka huyo.
Aha, sasa bwana wewe tumekuamini na naamini kwamba utaifanya hii kazi vizuri kabisa. Wewe yuko anazingua sasa huyu. Unacheka cheka nini sasa wewe mtoto wa kiume? Acha ncheke niongeze umri wa kuishi. Huo uvaaji mie unanichanganya. Hiyo dressing style yako mimi sijaielewa mkuu. Alafu umepitia wapi wakati unaingia hapa ofisini? Hawajakucheka kweli? I say, unajua hadi nafika mahali namtuma afande Mwantumu akuite uje ofisini kwangu tuongee, ujue niko serious na nimeamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kunisaidia. Sasa uko kucheka cheka unashangaa vitu ambavyo ni vya kawaida. Kwani wewe hujawahi kumuona mtu kavaa singlet na boxer? Ni kitu kipya kwako hiki? Unatoa macho. Acha kucheka cheka mwanangu. We mtoto wa kiume utakuja kukalishwa kwenye kitu cha nchakali ujue. Mame huyu. Basi samahani, kumradhi mkuu. Sasa sikia, utaenda kukaa selo moja na dogo kama nilivyokuelekeza. Hakikisha dogo ananyooka.
Ngoja kwanza. Ni dogo gani huyo? Ni dogo tu bwana mdogo. We twende, utaenda kumjua huko huko.
Samahani baba, mimi nimekuja kuambia tu kwamba mwenenu Shemtoi amekamatwa tena, amepelekwa gerezani na hivi ninavyowaambia yuko selo. Nilienda kumtolea dhamana, wamekataa. Kwa kosa gani tena mwanangu, wakati kesi ilishakwisha na alikuwa huru? Mimi bado sijajua kwa kweli.
Why domi? Why?
Usilie mme wangu.
Why? Why domi?
Mme wangu tulia basi.
Mwamvua niache. Why?
Asa hicho kilio kitakusaidia nini? Si unyamaze, tuweke mipango ya kumsaidia mwenetu atoke gerezani.
Why domi?
Baba mkwe nyamaza, usilie.
Hapana.
Nyamaza baba mkwe. Jikaze basi, Shemtoi atatoka tu. Mimi nina imani hiyo, kwa sababu leo nilienda gerezani, mkuu wa magereza akanambia kwa leo haitawezekana kumwekea dhamana, lakini niende tena kesho. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye kesho, na swala la kumwekea dhamana Shemtoi halitashindikana, atatoka tu akiwa salama. Wahu, wahu. Wai no. Lakini mbona kila siku mwanangu mie Shemtoi, wangemuacha basi naye afanye mambo yake mtaani. Kila siku kumpeleka lumande, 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 kila siku mwanangu mie Shemtoi. Sasa nitafanya nini?
Pole jamani.
Sasa hapa ngoja nikazungumze na Zumbe. Wacha nikazungumze na Zumbe. Ujikaze basi na wewe mme wangu, usiende kuntia aibu huko kwa mzee Zumbe. Usilielie, kwa sababu si unaona mwanao kakwambia hapa, kakuhakikishia kwamba kesho atarudi tena gerezani, na swala la kumwekea dhamana Shemtoi lipo. Atamwekea dhamana, atatoka tu akiwa salama Basi wacha nilie mara ya mwisho mwisho.
kabisa.
Wai! Wai ndo mwanangu Shemtoi. Wai! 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 Nilivyokuwa naambiwa kuwa uyaone, nikazani ni magorofa, kumbe dunia ina mengi mwenzangu. Leo nimeingia ofisini kwa mkuu, nikamkuta yuko uchi, hogo limevimba kabisa kwenye boksa hivi, naliona live bila chenga. Amemsimamia yule dada wa watu waliyekuja kumtolea dhamana Shemtoi. Ailo, hadi mwili ulisisimka. We usinambie, ndio maana yule dada kapita hapa akiwa mpole, anajisikia aibu aibu. Kwa hiyo mkuu kashaimunyiza. Hapana, lakini nahisi ndo alikuwa anaelekea huko, kwa sababu nilivyoingia tu nilimkuta yule dada kavaa nguo zake kama kawaida na amekaa chini. Mkuu yeye ndo amesaula. Utaacha nianze kumtega. Mi nikajua labda tumeletewa mkuu nunda kauzu asiongea na mwanamke yoyote, kumbe ndo yuko simple namna hiyo. Ah, nitashinda ofisini kwake. Kashaanza umalaya wewe. Endekeza tu utauponza. Acha ni uponze tu. Nashukuru kwa kunielekeza chimbo la mitevyengo.
Aise Batazali. Kumbe dogo mwenyewe mtukutu ndo huyu Shemtoi.
Ndio huyo panya huyo.
Hapana, nifungulie goli niondoke.
Kivipi tena?
Bwana we nifungulie nitoke. Kondo. Jamani kuna kondo huku. Acha uoga fuvu. Huyo dogo unamuweza kwa sababu hata nikimwangalia physically, ye mfupi kimbaumbau, we mrefu una mwili. Unamuweza huyo.
Mimi simuwezi, naomba nitoke.
Bwana pambana naye, unamuweza. Unamuweza kwa nyokwe, kwa bibi yako. Hebu sikiliza kwanza Batazali. Nisikilize mimi. Nifungulie goli, nitoke kwanza, tukae mezani tuongee. Tukishamaliza kuongea ndo nirudishe tena huku mimi nipambane nayo. Huyu anahitaji mazungumzo.
We nyosha mtu bwana.
Wewe nifungulie Batazali.
You are very very welcome to my shell, Posh Queen.
Umeona dharau hizo? Anakuita Posh Queen wewe. Sio dharau, ni kweli. Mimi Posh Queen, nifungulie baba.